Naam, kimataifa, mamlaka zinakimbizana na muda kutafuta nyambizi ya kibiashara iliyopotea Jumapili ikiwa na watu watano waliokuwa wanakwenda kutazama mabaki ya meli iliyozama ya Titanic. Meli kubwa ya Titanic ilizama alfajiri ya Aprili tarehe 15 mwaka wa 1912 katika bahari ya Atlantiki Kaskazini, siku 4 tu katika safari yake ya kwanza kutoka Southampton hadi New York City. Nyambizi hiyo iitwayo Titan inayomilikiwa na kampuni ya Ocean Gate ilipoteza mawasiliano na inaaminika iko kwenye kina kikubwa cha maji mbali na ufukwe ya Newfoundland nchini Canada katika bahari ya Atlantiki.
Itself. The ship split into two pieces as it sank back in 1912.
Na basi vyombo vya habari vya kimataifa vinaripoti kuwa nyambizi iliyotoweka inaweza kuwa katika maji ya kina kirefu, kwani ina uwezo wa kufikia kina cha mita 4,000 kutosha kufikia mabaki ya meli ya Titanic ambayo yapo mita 3,800 kwenye sakafu ya bahari. Nyambizi hiyo ilipotelea katika maji ya bahari Atlantiki yanayounganisha Canada na Marekani.